Ngorongoro yetu.
Mradi wa chuo cha ufundi stadi VETA ulianzishwa na rika la Eromashari. Wananchi wa kata ya Samunge wa rika la Eromashari, baada ya kuona kwamba tuna sherehe ile ya kuingia kwenye sehemu ya uzee, badala tungechinja kula nyama na kunyolewa kuwa wazee, tukaona tuweke mradi ambao itakuwa ni kama alama kwa jamii ama kuhudumia Watanzania, ili ambapo wadogo zetu wanaotuiga wa Erumasidai waweze kuiga tamaduni hizi, badala tukachinje tule nyama na kunyolewa. Tukaweka mradi huu, tukaanza hatua ya kwanza mpaka hatua ya gebo. Lakini tunaishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na John Pombe Joseph Magufuli, wametuletea shilingi milioni 818 kusapoti nguvu hizi za wananchi. Tuna kupitia mheshimiwa mbunge wa Lenasha. Sasa baada ya serikali kuona hivyo, wametenga milioni 414 zitakuja kwa ajili ya vifaa. Na Januari hii tarehe 30 haya majengo yanatakiwa yawe yameshakamilika. Hilo limekamilika kwa 100%, ili kwa 98%, bado kitu kidogo sana, lakini hayo nayo yamekamilika kwa 88%. Sasa tunaamini mpaka mwisho wa Januari hii itakuwa imefikia hatua ya kukabidhiwa, ili basi wizara iweze kupanga wanafunzi wadahiliwe waweze kuingia mwezi wa Februari.
Mimi namshukuru kwa sababu usimamizi ni mzuri na unafahamu, na changamoto za hapa na pale kwa kweli tunazifahamu kama wilaya, na mara nyingi tumekuwa tukijaribu kuzitatua. Hata hivyo, jana tu juzi nilituma timu hapa ya wataalamu DMO na wataalamu wengine wahandisi na kila kitu kwa ajili ya kuja kuangalia changamoto na kuhakikisha kwamba kasi ya kituo cha afya inakwenda vizuri. Lakini kama alichosema, tuna mradi huu wa chuo cha ufundi, tuna kituo cha afya, lakini sekondari tunaipanua iweze kuchukua kidato cha tano, tuna ukarabati wa shule za msingi. Miradi ni mingi sana hapa Samunge na kwenye kata hii. Na kama alivyosema, kwa kweli hata mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Joseph Pombe Magufuli kwamba anavyosema fedha ziende kwa wananchi, hii ndio maana yake, kwamba fedha inaenda kumgusa mwananchi mwenyewe, anaona.
Kata hii inafanya vizuri, nguvu zinalingana kati ya serikali na wananchi. Unavyoona mambo yote haya, wao ndio source. Kituo cha afya tumekiona, madarasa ya kidato cha tano cha sita tutakwenda tena kuyaona wanajenga. Kituo hiki cha ufundi cha kwanza wilayani Ngorongoro umekiona. Havikuja kwa bahati mbaya, vimekuja kwa sababu wananchi wenyewe kupitia uongozi wao wa serikali na wa chama wameonekana kuhitaji masuala ya maendeleo. Mimi binafsi nawapongeza sana, na nataka niwatoe wasiwasi, kile kituo kitapata vifaa tiba na kile kituo kitapata wataalamu. Mimi na uhakika tukimuomba atakuja mapema iwezekanavyo. Na mwenyekiti wa halmashauri ni kuhakikishie tu kwamba akifika hapa tutaomba pia apitie hospitali ya wilaya ambayo serikali imeleta fedha kiasi cha bilioni 1 na milioni 500 kupitia rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Serikali pia imeleta fedha hapa Samunge kiasi cha shilingi milioni 400 kupitia mamlaka yetu ya hifadhi ya Ngorongoro. Serikali imeleta pia fedha milioni 400 kwenye kituo cha afya cha Sakala na yenyewe pia Ngorongoro imenufaika nayo. Serikali imepeleka pia fedha milioni 100 kituo cha afya cha Arash ambako mwenyekiti pale ndio diwani. Lakini mwenyekiti wa chama namshukuru sana mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Ole Nasha, kwa kweli ni miongoni mwa wabunge wachache ambao nimewahi kufanya nao kazi na kutambua kazi wanazozifanya.
Niseme kwamba mimi ni wakuja kama si kesho, kesho kutwa, haraka sana. Kwa nini nakuja? Nakuja kukaa na nyinyi nijifunze kutoka kwenu. Nakuja ili na mimi niwe mwana Samunge hapa. Kwa nini nakuja? Nakuja kwa sababu ya mambo mazuri sana mnayoyafanya.
Ukienda sehemu ambayo mambo yanafanyika hovyo hovyo, utarudi tena? Hapa mko juu, nasema big up kabisa kabisa kabisa.
Kwa wetu Arusha. Kwanza na mimi nichukue fursa hii ya kipekee kwanza kuishukuru kwa serikali kwa kutupa hiyo milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki cha VETA, na naamini itakuwa ni chuo cha kwanza hapa wilayani Ngorongoro, na ndivyo ilivyo, ni chuo cha kwanza. Na ni Samunge wametutoa kimasomaso, kwa hiyo lazima tuwashukuru sana wangu, kwa sababu ulipokuja hapa umewaleta watu wa mamlaka, wametupa shilingi milioni 400 hapa Samunge, wametupa shilingi milioni 100 Arash, na kazi ya Arash pia kwenye kituo cha afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru Mungu umesema tujiandae, tutakupokea, tutampokea mgeni yoyote utakayekuja naye kuhakikisha kwamba sisi, kwa sababu tunajua pale majengo yanaendelea vizuri, tumeshapaua matatu, lingine la nne liko katika hatua ya leni.